Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumezungumzia katika kipindi kilichopita kuhusiana na masulia ya malezi ambayo yapo kwetu sisi kama wazazi, na tumezungumza hayo kutokana na yale tuliyoyapata katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi ya watoto wake na wajukuu zake, na hususan katika malezi ya binti yake Fatima radhiyallahu anha, na kwamba yale malezi ndio ambaye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiangalia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao wakiwalea mabinti zao na watoto wao katika namudhaj, mfano ule ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya. Leo ndugu zangu, tuangalie upande mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na kuishi na wake zake, pamoja kuishi na watoto wake, lakini vile vile alikuwa anaishi na wasaidizi wake na wafanyakazi. Tuone nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waangaliaje wasaidizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wafanyakazi wake. Hii naye ni nukta muhimu ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislam tunatakiwa tujifundishe. Nyumba zetu nyingi, kutokana na majukumu mengi yaliyopo, tunakuwa tuna wasaidizi, tuna dada wa kazi au vijana wa kazi. Saa nyingine anakuwa ni binti mmoja, nyumba zingine wanakuwa mabinti watatu wanne, kuna vijana wengine wanakuwepo, kuna sehemu zingine wanakuwepo na madereva, kuna wengine wanakuwepo na walinzi na masecurity, kuna wengine wanakuwa labda, almuhimu kila nyumba ina aina ya watu wa aina hii. Kwa hiyo tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wasaidizi wake waliokuwepo nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, Aisha amelizungumza mengi sana kuhusiana na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha anasema, ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khadiman, hajawahi kumpiga hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam mtumishi, wala mraatan qat, wala kumpiga mwanamke hata siku moja. Na katika hadithi nyingine Anas ibn Malik radhiyallahu anhu fayaqul, huyu Anas alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa msaidizi wake wa kazi. Kwa yeye mwenyewe anatoa ushahidi wa bosi wake ambaye amefanya naye kazi muda mrefu sana. Anas anasema, khadamtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, nimemhudumia, nimekuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Subhanallah. Kila mmoja miongoni mwetu anatamani nafasi ya Anas. Yani tunatamani tuwe tu watumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungekuwa katika nafasi hiyo, nafasi adhim ya kumfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa anachokihitaji. Ni daraja kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja kubwa aliyokuwa naye Anas. Anasema nimekuwa mhudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, miaka 10. Fama qala li uffin qat, hajawahi kuniambia hata siku moja. Subhanallah. Uffin ni neno la Kiarabu ambalo limekuja katika Qur'an pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan, Mwenyezi Mungu amehukumu asiabudiwe isipokuwa yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Fa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, wanapofikia wazazi wawili, mmoja wao au wazazi wawili wakafikia utu uzima sasa, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie ah, wala tanharhuma, wala usiwakaripie, waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno yaliyokuwa mazuri. Ushahidi katika aya ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia sisi Waislamu, wazazi wetu wawili wanapofikia utu mzima usiwaambie ah. Sasa hapa Anas ametumia neno lile lile lilopo katika Qur'an kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuniambia uffin, yani jambo dogo ambalo unaweza ukalifanya wewe kwa wazazi wako, lakini bosi wangu hajawahi kuniambia hilo jambo. Subhanallah. Wama qala li, na hajawahi kuniambia hata siku moja, Li shay'in lam af'alu, jambo ambalo sijalifanya, lima lam taf'alu illa kuntu fa'altu, isipokuwa nitakuwa nimelifanya. Hajawahi kuniambia kwamba yani kwa ukali. Sasa ndugu zangu, hii ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam: usamehevu, upole, mapenzi, hikma, busara, uadilifu ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo. Na napozungumza maneno haya, mtu anaweza kuona kwamba hivi ni vitu ambavyo bwana haviwezekani, impossible bwana. Huyu alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu bwana, tafananisha na sisi. Sasa kama alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia huyu ni kiigizo chema? Je, Mwenyezi Mungu anajua sisi hatuwezi kumuigiza? Kama anajua Mwenyezi Mungu haigiziki, asingeleta ile aya. Ametuambia ni kiigizo chema kwa sababu aliyoyatenda mtume yasiyokuwa ya utume yanaigizika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maelezo ya Anas mtumishi wake anasema hajawahi kuniambia neno la kukereka hata siku moja, wala kuniuliza kwamba ulikuwa ufanye hivi, kwa nini hujafanya hivi? Sasa hapa watu wanasema lakini itakuwaje kama mtu hajafanya kweli? Lakini turudi kidogo ndugu zangu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu mtumishi wake ni Anas ibn Malik, amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa akielewa kila anachokihitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na akajua mahitaji yake na shida zake, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwajibika kuwa anauliza kwa nini umefanya, kwa nini hujafanya, kwa sababu alikuwa anakuta vitu vimefanyika. Haina maana kwamba Anas alikuwa hakosei, lakini kwa kiwango kikubwa alikuwa akifanya kazi yake kwa ikhlas na alikuwa anaifanya kwa itqan, kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa wewe ndugu yangu ambaye ni mtumishi, usijifananishe na Anas ukasema bwana mabosi wa sasa hivi bwana wakali kweli bwana, vunja kikombe tu unakatwa, sijui kitu gani, mbona mtume alikuwa hajamwambia Anas hata siku moja kitu fulani. Wewe naye kuwa kama Anas, fanya kazi yako kwa ufanisi. Sasa ukifanya kazi yako kwa ufanisi na kwa uzuri unaohitajika na ukamuelewa bosi wako anahitaji nini, itakuwa ukosoaji kutoka kwake ni mdogo, isipokuwa mtu mwenye matatizo, mtu ambaye haridhiki na kitu chochote, huyo huwezi kumridhisha kwa kitu chochote, kwa sababu ni tabia yake jinsi ilivyo. Nachokusudia kusema hapa ndugu zangu watazamaji ni kwamba Allah akikujalia ukawa kuna Mwenyezi Mungu amekusakhirishia baadhi ya watu wanakuhudumia wewe, usije ukaona kwamba wewe ni bora kuliko wao, ukajiona wewe kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kipato, basi huyu amekosa kipato kwa ujinga wake, kwa upumbavu wake, kwa uvivu wake, kwa hiyo amekuja kufanya kazi kwangu na mimi nimfanyie ninavyotaka mimi. Sio kweli. Tunaambiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewagawanyisha watu, amewafadhilisha watu tofauti tofauti ili muweze kufanyiana sukhria. Sukhria maana yake ni kumtumia huyu kumtumia mtu mwingine ili maisha yaende. Wewe unapokuwa unahitaji mlinzi ukakosa mlinzi wa kukulinda, kwa sababu kila mtu hana nafasi ya kuwa mlinzi, ana shughuli zake, ana biashara zake, ina maana kwamba utakosa huduma ya ulinzi. Wewe unapokuwa unahitaji kuwa na driver akusaidie katika shughuli zako, na kila mtu akasema kazi ya driver sifanyi, kila mtu ana shughuli zake, utakosa driver na wewe huwezi kuendesha. Wewe unapokuwa kwa kila mtu Mwenyezi Mungu amemkadiria ili aweze kumhudumia mtu mwingine, na wewe nawe ambao una watu wanakuhudumia, wewe nawe unawahudumia watu wengine kwa nafasi uliokuwa nayo. Kwa hiyo haya madaraja ya watu kugawanyishwa katika shughuli mbalimbali sio vigezo vya kudharauliana, bali ni kuheshimiana. Yule ni mwanadamu mwenzako, ana akili tamamu kama wewe, ana viungo kamili kama wewe. Ni Allah peke yake amekadiria kwamba awe vile, na amekukunjulia wewe riziki ili uweze kuhudumiwa na huyu mtu. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu wa aina hii, hata siku moja huwezi kuwa na mtazamo wa kibri, dharau, kejeli, majivuno kwa wale ambao unaishi nao. Na hii tabia ilikuwepo katika zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Tena ilikuwa tabia mbaya zaidi, kwa sababu wakati ule watu hawakuwa ni watumishi tu, walikuwa ni watumwa. Yaani mtu uhuru wake wote uko kwa bwana wake. Tofauti na sasa hivi kwamba mtumishi mnaingia naye mkataba, anakufanyia kazi, mwisho wa mwezi unalipa kiasi fulani, akitaka kuondoka anaondoka, hamna mtu anamzuia.
Lakini wakati ule ilikuwa watumwa, kwa maana hawezi kuondoka mpaka wewe uridhie au umuuze au akulipe. Katika zama za hali kama hii ilivyokuwa ngumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kuonyesha mfano kupitia kwa mtumishi wake Anas ibn Malik kwamba alikuwa ni mtu aina gani. Alikuwa mtaratibu, hajawahi kumpiga, hajawahi kumkaripia katika jambo lolote, wala hajawahi kumwambia jambo ambalo alifanya kwa sauti kali, kwa nini umelifanya jambo hili. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikhwanukum khawalukum, ikhwanukum, subhanallah, yani hawa wafanyakazi hawa ni ndugu zenu, khawalukum, ndugu zenu, wasaidizi wenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Mwenyezi Mungu ndio aliojalia wakawa chini ya mikono yenu, kwa maana kwamba mnaweza mkawaamrisha wafanye mkawatuma, ni Mwenyezi Mungu ndio aliojalia. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye ndugu yake yuko chini ya mkono wake, falyut'imuhu mimma yaakul, amlishe anachokula, waliyulbisuhu mimma yalbas, na amvalishe anachovaa, wala tukallifuhum ma yughlibuhum, wala msiwape kazi iliyokuwa kubwa nje ya uwezo wao. Fa in kallaftumuhum, na kama mtawapa hiyo kazi kubwa, faainuhum, basi wasaidieni katika hizo kazi. Subhanallah, jamani, kuna haki za wafanyakazi zaidi ya hii. Kiachilia mbali sijui Mei Mosi, watu wanasherehekea siku za wafanyakazi. Haki za wafanyakazi zimezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhwanukum khawalukum, hawa waliopo katika majumba yenu wafanyakazi ni ndugu zenu. Mtu akishakuwa ndugu yako, basi tayari ule ukhuwa wa kiimani au ukhuwa wa kibinadamu. Saa ingine mfanyakazi anaweza kuwa sio Muislamu, haina maana kwa sababu sio Muislamu basi sio ndugu yangu, la, ule undugu wa kibinadamu upo, ni ndugu zenu, wasaidieni. Mwenyezi Mungu ameweka chini ya mikono yenu. Yule ambaye mtu Mwenyezi Mungu amekuwekea wafanyakazi chini ya mikono yako, basi Mtume anasema falyut'imhu mimma yaakul, amlishe anachokula. Hapa ndo kuna mtihani mkubwa ndugu zangu, mlishe unachokula. Ndugu zangu, kuna nyumba ambazo yani wafanyakazi wanaweza kuwa wanafanya kazi ya kupika au kazi yoyote, lakini wallahi kile chakula kinaishia tu kwenye macho, kisha ingia kwenye meza ya chakula huko ndani, basi yeye kuna dagaa zake pale zimewekwa na dona, ndio shughulika huko, pikeni dagaa zenu na dona huko. Kwa hiyo ile biriani aliyoitengeneza, matunda aliyokatakata, sijui vitu gani alivyotengeneza, ameishia kwenye harufu, na kama atakuwa sio mwaminifu basi ameiba, amedokoa dokoa, amekula kidogo, lakini yeye ana mpango wake mzima mwingine. Hili ni kosa ndugu zangu, hili ni kosa kubwa. Hapa Mtume anasema walisheni mnachokula. Si lazima ale unachokula wewe, kwa sababu watu wanatofautiana katika utamaduni. Yani kuna watu wengine wanakula vyakula vina pilipili kweli kweli, yani tunafahamu baadhi ya watu makabila. Sasa kama unakula mapilipili sana, mfanyakazi wako unamlisha mapilipili, hawezi, atayatupa. Yani ale daraja ya chakula ambacho kinakaribiana na daraja la chakula unachokula wewe, ndio makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haina maana sare kwa kupika biriani basi ni yale biriani. Kama uwezo wa kula biriani upo, yani ni chakula ambacho kwake kimezoeleka atakula. Lakini mimi ninavyofahamu inawezekana tunatofautiana katika mazingira tuliyotoka. Kuna mtu mwingine vyakula vya aina fulani havipendelei au hata akila, saa ingine anasema havinishibishi. Na mtu anakula chapati labda kidogo na maharage, yeye kazoea anapiga dona lake safi kabisa. Sasa kusema namlisha nachokula mimi, kwa hiyo napika chapati na vimarage nampa, naambia mimi nakula maharage na chapati na wewe kula, sawa, kwa sababu nimekula mimi. La, atakula kile chakula ambacho kinamshibisha. Anachokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni kwamba usimdunishe katika chakula, kwamba wewe unakula chakula bora zaidi halafu yeye ukampa chakula ambacho sio bora. Kwa hiyo ndugu zangu, tunazungumzia hapa jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wafanyakazi wake na maelekezo aliyotoa kuhusiana na wafanyakazi ili tufaidike kutokana na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, mpaka kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,